Well, thank you for making time. Welcome to Weekend at 1. Let's begin with some news we're receiving from Berlin, Germany, where Kenya's Cyprian Kotut has finished second in the men's race at the Berlin Marathon. More details to follow. We'll definitely be following up for you. Our sports desk will give you details a little bit later. But to other stories making headlines, lawmakers from the North Rift region have now turned their focus on Deputy President Rigathi Gachagua over his recent remarks regarding his strained relationship with President William Ruto. Led by Sigor Member of Parliament Peter Lochakapong, the leaders confirmed that an impeachment motion against the Deputy President has been formalized and is set to be tabled in the National Assembly on Tuesday. Lochakapong further revealed that Gachagua's replacement has already been identified, with the deal almost finalized.
Sisi wengine tunafikiri ya kwamba sasa hatoshi sasa kukaa katika ile ofisi, wacha aende kando, ndio sasa aweze kufanya hii vitisho yake akiwa kando, si kwamba anafanya vitisho bado akiwa msaidizi wa rais, because hiyo sasa si heshima. So tukaona sasa huyu labda aidha kichwa imeharibika ama sijui saa zingine imefika kiwango sasa yeye ameona tu kwamba hawezi kuendelea kukaa kwa hiyo ofisi, so tutamsaidia sisi tutamsaidia aondoke kwa ile ofisi, ndio sasa ile mambo ambayo anakusudia kufanya afanye kwa uhuru yake sasa huko kando.
Mlima ilikuweko tangu zamani, lakini yani umegeuza watu ya mlima kuwa wewe. Mimi nafikiri nataka niseme huyu jamaa, kwanza mimi nafikiri alichaguliwa wrongly, kwa maana alikuwa one time MP alafu akawa deputy president, angekuja Craigod. Sasa kuanzia leo tusilete mtu yenye hajakuwa na hekima. Amekosa hekima 100%. Sasa wewe unatokezea nasema usiguse heki mlima, wewe ni deputy rais ya Kenya, wewe si ya mlima. Sasa unaona vile unajiloa, hata umekuwa kama mjumbe mdogo zaidi.
That's a story we continue following up for you, and we'll keep you updated in case of any developments. But staying with the deputy